Namshukuru Mungu na kumbuka clip iliyopita nilieleza kwamba tumejipanga kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya kanisa, na sikusema ni kitu gani kwa sababu ya surprise kwa watu ili wafike kanisani washuhudie. Ukiangalia huku mbele yangu kuna viti ambavyo tumevinunua kwa ajili ya madhabahu. Hivi vidogo vidogo ni kwa ajili ya wazee wetu. Halafu kuna kile kikubwa kiko pale juu kabisa, viko viwili, ni kwa ajili ya pasta na mke wake. Kwa hiyo tunakabidhi leo. Kwa ujumla, tunashukuru kamati kwa kazi kubwa wamefanya, lakini viongozi wote kwa ushirikiano mkubwa zaidi, vijana na kampani ambayo ametupa mlezi katika kuhakikisha hili linakamilika. Viko viti 19, viti viwili eneo la mchungaji, kila kiti kimegharimu shilingi 210,000, maana yake 420,000 eneo la pasta. Pale kwa pasta pembeni huwa kuna wageni wanakaa, tumewekea viti viwili ambavyo kiti kimoja ni shilingi 130,000, maana yake 260,000. Viti vya wazee viko 15, kila kiti kimegharimu 73,000. Kwa kuchukua viti vya mchungaji na wageni wake na viti vya wazee tumetumia jumla shilingi 1,775,000. Ukiweka na usafiri tunaelekea kwenye 1,800,000 na ushe. Kwa hiyo kazi ni kubwa iliyofanyika. Kwa kijana ambaye alishiriki tunamshukuru sana. Yule ambaye hajashiriki tunatembea. Sisi tunatembea mwendo 120. Kama anabaki atasikilizia huko nyuma.
Niaba ya vijana, kwanza mimi mwenyewe siwezi kuacha kujitambulisha. Naitwa Lichi. Namshukuru Mungu kwa kweli tumefanya vitu vizuri kama unavyoona hapa. Wanakamati wenyewe wamependeza, vijana wanang'aa, wamefanya mambo mazuri, viti vyenyewe vinaonekana viko vizuri, vinaendana na hadhi ya Shalom Temple. Kiukweli kwa njia ya hapa mtu hata kama akiona mtandaoni anajisikia kuja kuokoka mahali hapa. Kwa hiyo vijana tunayo furaha sana. Tunamshukuru Mungu na tutafanya vingine zaidi vizuri zaidi. Kwa kijana ambaye hajashiriki kwa kweli awamu nyingine asije akapitwa kabisa, maana hizi ni baraka nyingi sana ambazo kijana atapata, na ukizingatia vijana wengi hatujaoa. Kupitia hata swala hili hapa Mungu anaweza akupa mke mzuri.
Sawa sawa, amina.
Kwa kijana aliyeko nje na Kahama hapa ni mwalike tu kwamba akipata time ya kufika mahali hapa asikose kuja kushiriki na vijana wa Shalom, ajifunze mengi, maana vijana wa Shalom tuna mambo mengi adimu sana.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.